Mimi mwenyewe kufanyiwa hivyo nilijisikia huzuni sana kile kitendo kufanya hivyo.
Mtoto huyu kalawitiwa na babu yake.
Amehukumiwa yule mzee kifungo cha miaka 30 jela.
Nipate msaada kutokana mimi nishaachwa na watoto na mpaka sasa hivi mwenzangu yupo magereza.
Kifungo chake hicho kwa kweli itakuwa ni fundisho hata kwa watu wengine.
Ilikuwa Machi 27, 2023 ambapo Global TV iliripoti habari ya kushtua baada ya kupokea tuhuma nzito mezani kuwa Mzee Yahaya Bakari ambaye ni mganga wa kienyeji amembaka na kumlawiti mjukuu wake wa kike mwenye umri wa miaka 11, yaani mtoto wa kumzaa wa mtoto wake. Habari hiyo ilikuwa inashtua mno, hivyo waandishi wetu walilazimika kufika katika kijiji cha Sanzale wilayani Bagamoyo mkoani Pwani ili kupata undani wa unyama huo. Katika safari hiyo, Global TV ilizungumza na baba wa mtoto huyo, mke wa mtuhumiwa huyo na serikali ya mtaa, ambao wote kwa pamoja walionyesha kuumizwa na tukio hilo, huku jeshi la polisi mkoani Pwani lilithibitisha kumshikilia Mzee Bakari kwa uchunguzi na kufikishwa kwenye vyombo vya sheria. Miezi mitatu baadaye, Global TV imepokea matokeo ya tukio hilo kwamba Mzee Bakari, mkazi wa Bagamoyo-Sanzale mkoani Pwani, amehukumiwa kifungo cha miaka 30 jela kwa kosa la kumbaka na kumlawiti mjukuu wake mwenye umri wa miaka 11 aliyezaliwa na mtoto wake wa kumzaa. Taarifa hizo zimeeleza kuwa sheria imechukua mkondo wake na babu huyo kupatikana na hatia iliyompeleka jela miaka 30. Kwa mara nyingine tena, wanahabari wetu Richard Bukos na Isa Mnali wamefika kitongoji cha Sanzale na kuzungumza na katibu wa kitongoji hicho ambaye anakiri kulifahamu tukio hilo mwanzo hadi babu huyo anahukumiwa miaka 30 jela.
Ni katibu wa kitongoji cha Sanzale, kitongoji ambacho kipindi cha kama miezi mitatu au mingapi kulitokea tatizo la binti kubakwa na babu yake, ambaye katika uchunguzi ulifahamika mzee ambaye anaitwa ni Yahaya ama kwa jina maarufu katika kitongoji chetu ni Babu Poa. Kwa hiyo tulifanya mahojiano na watu wa Global walivyokuja, jinsi ilivyokuwa mpaka kukamatwa kwake, na leo hii tunatoa ni hitimisho la lile swala na hasa hukumu yake. Kwa hiyo kiufupi, napenda kuipongeza serikali, imefanya kitu ambacho wananchi au wana kitongoji walikuwa wanategemea kifanyike, kwani kesi imeendelea na ushahidi umepatikana na imeonekana kweli yule babu amefanya kitendo cha yani sio cha kiungwana kwa binti yake, na tunaishukuru serikali kweli ya mama inafanya kazi sehemu zote. Kwa hiyo amehukumiwa yule mzee kifungo cha miaka 30 jela. Kwa hiyo kwa kweli mpaka kufikia hapo, napenda sana kuipongeza serikali kwa kitendo chake kilichofanya ili kuweka swala hili kama ni baya sana katika ulimwengu au katika nchi yetu hii, na hiyo kifungo chake hicho kwa kweli itakuwa ni fundisho hata kwa watu wengine, maana huwa tunasikia tu mara kesi imeisha ile hivi na hivi, lakini tunashukuru kweli, na sisi kama serikali tulikuwa tunafuatilia mwanzo mpaka mwisho, na mpaka siku ya hukumu mwenyekiti wangu alikuwepo na akathibitisha swala kama hilo.
Baada ya kuzungumza na uongozi wa kitongoji hicho, wanahabari wetu walikwenda kuzungumza na mke wa babu huyo, Bi Tatu Ali, ambaye alizungumza kwa masikitiko akilaani kitendo alichofanya mumewe na kuelezea kwa masikitiko. Bi Tatu anasema tangu mumewe ahukumiwe kifungo hicho, maisha yake yamekuwa magumu na familia aliyonayo. Hata hivyo, wanahabari wetu walipofika nyumbani kwake walimkosa mwanamke huyo ambaye alikuwa shambani akilima vibarua kwenye mashamba ya watu ili aweze kujipatia riziki ya kuilea familia aliyoachiwa.
Bi Tatu anawaomba Wasamaria wema kuweza kumwezesha kimtaji au ajira ili aweze kuwalea watoto na wajukuu walioachiwa, ikiwemo mtoto wa miaka 2 ambaye afya yake imeanza kudhoofu kufuatia hali ngumu ya maisha walioanza kuishi.
Naitwa Tatu Ali, mke wa babu, anaitwa Yahaya Bakari. Alimbaka mjukuu wake wa miaka 11 kwa kumwingilia kinyume cha maumbile. Sasa ndo akapelekwa magereza akakaa siku ya hukumu. Nikaenda pale kusikiliza hukumu yake, akapangiwa miaka 30 ya kwenda magereza akakae. Ndo abidi ena akanyosha kidole akasema, mimi umri wangu mkubwa na miaka 64 na afu na familia inanitegemea mimi. Sasa ninavyoomba hakimu, nataka unipunguzie kazi.
Maneno ya mwisho alikueleza maneno gani mume huyo ambaye ni babu?
Maneno ya mwisho hakuna chochote alichonambia, nizidi tu kusalimiana basi. Hakuna chochote alichonambia. Unaona, basi akaamua ndo ni kuondoka, na mimi maisha yangu ndo yashakuwa hivi tena, amepwaya, watoto wanategemea mimi, baba mimi, mama mimi, mpaka sasa hivi
Tangu hukumiwe miaka hiyo 30 jela, vipi ulishawahi kwenda kumuona au ameshakueleza chochote kutokea kwa gerezani, labda ametuma salamu?
hajatuma salamu na hajaniambia chochote mpaka sasa hivi. Na ninavyosikia hapo hata magereza hapo ashamtoa, sijui amepeleka Dar es Salaam, ndo ninavyosikia. Mimi mwenyewe kufanyiwa hivyo nilijisikia huzuni sana kile kitendo kufanyia hivyo. Unaona, na leo inaniuma mpaka sasa hivi. Kwa hiyo naomba tu wanawake wenzangu, wanaume zenu, naomba tu njitahidi kukaa nao vizuri, mwambie hilo tatizo lisitokee tena. No. Naomba nipate msaada kutokana mimi nishaachwa na watoto na mpaka sasa hivi mwenzangu yupo magereza. Naona na watoto na wajukuu mpaka sasa hivi. Kwa hiyo naomba serikali na mimi nisaidie kutokana na majukumu niliokuwa naye, na mwenzangu ndo kashaondoka na ndo nilikuwa namtegemea kwa shida zote, mchana na usiku, kuumwa, matatizo, kula. Unaona, lakini mpaka sasa hivi nimekuwa mimi kama mimi, nitegemee mimi kama mimi, na mimi na familia, watoto. Kwa hiyo naomba serikali nisaidie kwa chochote, kama ni kufungua biashara, fedha, chochote, ili tu na mimi nijue niwe kwenye amani.
Vipi katika nyumba ile mliokuwa mkiishi, mlikuwa ni nyumba yenu mmejenga wenyewe?
Nyumba ni ya kupanga. Unaona, kwa hiyo mpaka sasa hivi hata mama mwenye nyumba mwenyewe anafikia stage ya kuniambia, bwana, kama hii hali ikizidi basi mimi muda wote utaondoka. Unaona, utaenda kukaa nyumbani kwenu, kutokana mimi hapa kukalisha tu, kodi hamna, malipo hamna, hasa itakuwa ni shida. Nikamwambia nivumilie tu nihangaike, singine naweza nikapata hela ili nikupe kodi yako. Akanambia sawa, lakini na mimi nitavumilia, matokeo yake dakika za mwisho nitachoka. Kodi ni shilingi 15,000 kwa chumba kimoja, sababu nimechukua chumba kimoja, tulipanga vyumba viwili na mwenzangu, lakini kutokana maisha yenyewe ni shida, na maana watoto wangu nikarudisha chumba kimoja, wote tunalala pamoja na watoto wangu.
Naitwa Nambawala. Kwa update zaidi ni kusihi sana mtazamaji kuendelea kutufuatilia zaidi kupitia mitandao yetu mbalimbali ya kijamii.
Amiri, hivyo bima ya gari unaenda saa ngapi kuinunua? Hebu nenda haraka aisee, nina safari zangu baadaye. Hivi wewe bado unafanya nini humu ndani?
Sister, nimeshanunua tayari.
Acha utani. Umenunua wapi? Mbona sikuelewi elewi?
Huwa natumia Bima Pap kununua bima kwa urahisi na uharaka. Angalia simu yako hapo, nimeshakutumia cover note kitambo.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Mitoto ya siku hizi mijanja mijanja.
Bima Pap, Urahisi wa maisha.